Usiwe na haya ya kuuliza wanafamilia, marafiki na watu wa karibu yako. Hawa ni watu ambao tayari wanakuamini. Hawa ni watu ambao tayari mfano wameshajua mtu character fulani ulionayo, au ni watu ambao tayari wana relationship fulani na wewe. So hata pale unaposhare na wao ya kwamba "Hey guys, nimefungua Airbnb yangu mpya, labda iko maeneo ya Tabata na hii ni more kwa ajili ya familia au ya vikundi. Kwa hiyo let's say mfano kuna siku mnataka kufanya a family gathering au kuna siku mnataka kufanya a group gathering, basi mnaweza mkaja kwenye nanili yangu, probably nitawapa pia an offer." Unaweza ukawapa offer kama nilivyosema, ili wakuchukulie serious zaidi. Hiyo ni moja, lakini pia pale unaposhare nao inakupa wewe accessibility kufikia network yao, kwa sababu pale unaposhare nao ni rahisi mtu ambaye ni rafiki yako, mwanafamilia, mtu wa karibu akaweza kushare na watu wengine. Probably anaweza kushare kwenye status yake, anaweza kushare kwenye magroup alionayo, anaweza akashare sijui kwenye social media zake, popote atakaposhare, au kwenye maongezi na watu wengine kwamba wana arrange something, anaweza akai bring it up kwamba "Hey, by the way, kuna ndugu yangu mmoja na Airbnb yake iko pale Tabata, why don't we go and stay there? Na by the way, inaweza tukapata ofa nzuri, ukapata mteja wako wa kwanza." Hiyo ni strategy ya pili, tumia watu wa karibu. Kwa sababu gani? Tayari wanakuamini.